Kutoka kwako, na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Leo tutasoma katika kitabu cha Mark chapter number 6 verse 41. Nitasoma. Akaitwaa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama mbinguni, akashukuru, akaimega ile mikate, akawapa wanafunzi wake wakaiandalie wale samaki wawili akawagawa wote. Ni wakati ambapo Yesu alikuwa ako katika ile mkutano akiwalisha watu 5,000, na inasemekana kuwa verse 41 inasema, na walioila ile mikate walikuwa wanaume 5,000. Sasa unajua katika mkutano huwa wengi ambao huwa wanazidi katika mkutano ni wanawake na watoto, lakini leo hii hapa tunaambiwa wanaume 5,000 ndo walikuwa. Kwa hivyo inamaanisha the number of hiyo mkutano ilikuwa ni zaidi ya watu, maybe let's say for example watoto walikuwa zaidi ya 4,000, wamama pia tuseme pengine walikuwa 6,000, na kuchanganya na hawa wababa, maybe wababa ndio tulipewa namba yao ikiwa walikuwa watu wangapi? 5,000 ya wababa. So hii namba ya wababa ndo tutawak na hiyo watu 5,000 walikula samaki wawili na mikate mitano. Sitaki tuende zaidi kwa hiyo. Hapa nataka tujifunze kitu, nguvu ya kuongezeka ama njia ya kile ambacho unakiona kuwa ni kidogo kiongezeke mpaka kibaki. Maana tunaambiwa pia vilibaki vikapu 12. Sasa njia ya kufanya kile ambacho uko nacho kiongezeke, kitosheke, yani kitoshee mpaka vibaki, ni pagumu. Hili somo ni pagumu, lakini tutaelewana tu. Ninamaanisha mimi peke yangu I think mkate mmoja naweza nikabebana nao nikaumaliza peke yangu. Naweza nikajaribu kuukula nikaumaliza. Sasa hapa kuna watu 5,000 walikula mikate mitano. Sasa mimi kama kwa mfano saa hii ninaweza kula mkate mmoja peke yangu na yani naweza nikapambana nao nikaumaliza. Sasa inamaanisha kuwa nimekula vitu za watu 1,000. Sasa kitu chenye ambacho tunajifunza hapa, tunataka kujifunza namna gani? Nguvu ya kuongezeka. Na nguvu ya kuongezeka inakuja kwa kushukuru, kwa sababu hapa Yesu alifanya nini? Alitwaa ile mikate mitano, akaangalia mbinguni juu, akashukuru, akamwambia Mungu nakushukuru, akamwambia Baba nakushukuru. Kwa ile mikate mitano ililisha watu 5,000. This is not a parable, ni kitu ilifanyika. Kuna wakati Yesu alikuwa anaongea vitu in parables, lakini hii ni mkutano ulikuwa na Yesu akafanya hiyo kitu, yaani akatenda huo muujiza. Si eti hii kitu ilikuwa ni kitu ya parable. This is not a parable, ni kitu ya ukweli. Sasa kitu hii ya ukweli inamaanisha Yesu aliposhukuru vile vitu viliongezeka na watu walikula wakashiba na vikabaki. Nataka nikwambie hivi, kile kidogo chenye ambacho unakiona hakifai, ni kichache kwako, hakikutoshi, mpaka unaona huwezi ukashughulikia mwingine kwa sababu unaona Bwana, mimi hata hizi zangu hazinitoshi. Ona, hazitakutosha hata ukipata milioni 1. Hazitakutosha hata ukipata pesa zote dunia hii, bado hazitakutosha, kwa sababu uko na uchoyo, kwa sababu wewe kwako unaona kila kitu hakiwezekani kuongezeka. Unaona tu nikipeana kitu fulani nitabaki sina. Yesu ile mikate mitano aliomba akashukuru na ikaongezeka. Ona, ukitaka kuongezeka kwa jambo lolote, hata kimaisha, yani kinamna yoyote, upate kuongezeka kifedha, yani kimali, kimaisha, kila kitu. Ukitaka kuongezeka, mshukuru Mungu kwa kile ambacho kwanza uko nacho. Huenda ya kuwa kile uko nacho hakitoshi, huenda hakitoshi kwa macho yako. Unaona sasa, mimi hii pesa yenye niko nayo mimi, hata nikilipia school fees ya huyu mtoto wangu hiyo, hata mimi siwezi saidia tena. Hapana, fanya hivi, dili na ile shida kwanza, tatua hiyo, shukuru Mungu, mwambie Mungu asante kwa ajili ya hii baraka ambayo umenipa. Sasa mimi wacha nifanye kile ambacho umenituma kufanya, kwa sababu tuliambiwa nilikuwa na njaa nami ukanivisha. I mean, ukanilisha. Nilikuwa uchi ukanivisha. Nilikuwa na kiu ukanipa maji. Nilikuwa gerezani. Sasa fanya hivi, kile ambacho uko nacho si hakitoshi. Shukuru Mungu, mwambie Mungu asante kwa sababu ya hichi. Nilikuwa nataka nikalipia watoto wangu school fees, lakini wale pale wanalala njaa. Wacha nichukue kitu hapa, nifanye nini? Niwanunulie chakula. Ona ile muujiza Mungu atakufanyia, utashangaa. Unaweza ukanunua ukakumbuka kuna mtu anakwambia, wewe unakumbuka kuna kadeni niko nako mi na wewe, yaani kuna ako na kutumania pesa yako ile ambayo ulikuwa unanidai. Yaani inaweza ikafungua baraka, ukalipia ukanunua chakula ya huyo mwingine, ukanunua I mean, ukalipia mtoto wako school fees na ukabaki, kwa sababu ile kutoa, Mungu hufungua njia. Umetoa na moyo mkunjufu, nguvu. Ona njia tu ya kuongezeka ni kushukuru Mungu. Mwingine unaona ile mshahara yenye unapata ni kidogo. Wacha nikwambie, kuna mtu anatamani kulipwa 10,000, wewe unalipwa 50,000, wewe unalipwa 10,000, I mean, 100,000. Unaona tu hii kitu kwangu mimi ni kidogo. Wacha nikwambie hivi, shukuru Mungu. Kunaye ambaye analipwa 50,000 amenunua gari. Kunaye mwenye ambaye analipwa 200,000 hajanunua gari. Kwa sababu gani? Yule wa 50,000 hushukuru Mungu, akamwambia Mungu asante. Nataka tuelewane. Hajaenda mahali huyo, hapana. Anashukuru Mungu, anamwambia Mungu nashukuru kwa ajili ya hii kile kitu ambacho wewe, nimesema kuna mtu analipwa 50,000, lakini kwa sababu yeye ni mwingi wa kushukuru Mungu, amefanya vya kufanya, Mungu akamfungulia njia, akanunua gari, akajenga nyumba. Kuna mwingine analipwa 200,000, hata baiskeli hana, kwa sababu kwake hizo 200,000 hazimtoshi. Tofauti ni moja. Hapa kuna mtu anashukuru kutoka kwa moyo wake, hashukuru tu kwa mdomo tu peke yake, kwa sababu kuna wale mtu, kuna ile kitu mtu anakuambia nashukuru, mimi nashukuru, mimi nashukuru, lakini tuko tu hapa kwa ulimi tu, haijatoka ndani. Yesu aliinua ile mikate mitano na samaki wawili, akashukuru Mungu, akamwambia Baba, nakushukuru. Chenye kilifanyika, watu walikula wakashiba, na vikabaki. Huenda kile uko nacho unakiona ni kidogo, huenda, lakini wacha nikwambie hivi, shukuru Mungu, mshukuru. Katika kushukuru kuna ongezeko katika kushukuru. Ni kama unataka kunielewa, ni kama hunielewi, lakini nataka ufanye hivi, nataka uelewe hivi. Katika kushukuru kuna kuongezeka. Katika kushukuru, unaona, unaweza kuwa uko mahali unaona sasa mimi hapa, sasa mimi nitaanzia wapi? Mimi tu niko na hii shilingi 50 tu. Wacha nikupe mfano wenye ambao mimi huu ni wangu mimi. 2022 nilikuwa nimeenda supermarket, nimefanya shopping yangu, nikaona shopping ni, wakati nataka kulipa nikapigiwa simu, na nakumbuka siku hiyo kulikuwa na promotion hapo hapo kwa hiyo supermarket. Nikapigiwa simu nikaambiwa kuna mtu anahitaji pesa fulani yenye ambayo hiyo pesa nilikuwa niko nayo, lakini nilikuwa nataka kulipa, na vitu zimepita tayari pale mahali kwa counter. Imekuja hesabu, imekuja 13,700 sijui na ngapi. Sasa alikuwa anataka kulipa kule, mtu anataka 6,000. Mimi nimenunua vitu vya nini vya 13,000 plus. Sasa nikaona sasa hii ndo pesa yenye ambayo nimebaki nayo, lakini kwa sababu huyu ako na uhitaji, nilimwambia ni sawa, nitakutumia. Sasa hiyo siku kulikuwa, nimekwambia kulikuwa na promotion, watu wakazungusha wheel pale kwa hiyo supermarket, ikakuja kwangu hiyo wheel ikakuja kwa namba yangu. Namba yangu nikaambiwa sitalipa hata shilingi moja. Nimekwambia nini? Yaani nimepigiwa simu na nikaambiwa kuna mtu anataka 6,000 na ni uhitaji. Hata mimi niliona kweli kuna uhitaji. Vitu zimepita, natakana kulipa kule kwa hapo hapo kwa hiyo supermarket kuna promotion, wheel ikazungushwa ikaanguka kwangu, nikalipiwa zote 13,000, sikutoa hata shilingi. Mimi instead ya kumtumania yule jamaa elfu kumi na, I mean 6,000, nilimtumania 7,500, kwa sababu mtu akikutaka 6,000 inamaanisha hana kabisa. So mimi nikaona wacha nimtumanie na extra 1500. Kwa sababu gani? Mungu amenitendea miujiza. Ona, shukuru Mungu. Unaweza kuwa unaona hicho chenye ambacho uko nacho, unaona sasa mimi nitafanya nini hapa? Nitanunua chakula, nitalipa school fees, nitasaidia watu wengine, ama nitafanya nini? Ona, hii ni katiba ya mbinguni tulipewa na Mungu, na hii ndio mwongozo wetu. Hakuna kitu chenye ambacho kimeandikwa hapa kiko nje, yaani like ilikuwa imeandikwa tu kama jokes. Hakuna. Kila kitu chenye ambacho kimeandikwa hapa ni ukweli. Mungu hawezi akaacha watu wake wakaibika, hawezi. Shukuru Mungu kwa position yenye ambayo uko nayo. Shukuru Mungu kwa afya yenye ambayo uko nayo. Shukuru Mungu kwa sababu unaona, wengine hawaoni. Shukuru Mungu kwa sababu unatembea, uko na afya zako, wengine wanatembea na wheelchair. Ona, usiseme sasa mimi, yani hata huoni ya kuwa wewe umeamka uko salama. Mwingine hata huoni amedungwa mipira kwa hospitali anapumua. Wewe umeamka uko salama, bado unalalamika. Ona, anza kushukuru na chenye ambacho uko nacho. Mimi wacha nikwambie leo, mimi nashukuru Mungu. Mimi niko mzima. Yaani Naweza kuwa sina hichi, sina hichi, sina hichi, lakini kwa sababu mimi ninapumua vizuri, sisikii kwa mwili yangu kuna mahali kunauma. Ona, nashukuru. Mshukuru Mungu kwa kwanza kwa sababu umeamka. Wengine walilala na ndio hivyo mpaka saa hii wamewekwa mahali kwingine. Shukuru Mungu, mshukuru. Ukitaka kuongezeka kwa njia yoyote, ona, hiyo kulalamika haitakusaidia. Hiyo kulalamika, it kills the potential of increase. Hiyo kulalamika kwako, nimesema hili ni ngumu, najua hutanielewa, lakini najua umenielewa. Fanya hivi, mshukuru Mungu kwa kile chenye ambacho uko nacho. Kuna watu hapo nje, unajua hata umepishana na wengine wakitembea wanaenda kutafuta kazi, wewe uko kazini na unalalamika, unasema sasa hii ni kazi gani? Ona, mshukuru Mungu, utatolewa hapo kwa hiyo position wewe. Wewe si unalalamika, utatolewa ukuje huku nje, you will feel venye watu hufeel wakikosa kazi. Shukuru Mungu na kwa sababu ya hicho kitu. Nimekwambia kuna mtu analipwa 50,000 na kuna mtu analipwa 200,000. Na huyu mtu wa kulipwa 50,000 amejenga nyumba, amenunua gari, anaisha maisha mazuri. Huyu mtu mwenye ambaye analipwa 200,000 hata baiskeli hana, kwa sababu yeye kila wakati anasema hazitoshi. Lakini huyu 50,000 anatafuta kulipa tithe hapo. Kwa hizo hizo elfu hamsini zake hamsini anashukuru Mungu. Lakini huyu wa 200,000 anasema mimi hata hii pesa hainitoshi. Ona, mshukuru Mungu ndugu. Huenda anaongea na wewe. Mshukuru Mungu. Kuna watu huko nje jamani. Siku nyingine pitia kule kwetu Mombasa, kuna zile mageti za kampuni, utapata kila geti haikosi watu kama 2,000 3,000 wameenda kutafuta kazi. Wewe uko na kakazi unalipwa 100,000, 200,000, 50,000, unasema sasa hii kazi mimi hata nataka kuiacha. Wewe unataka kufeel venye hao watu wanakaa hapo kwa gete. Endelea hivyo. Mshukuru Mungu kwa kila kitu unachokipata. Shukuru Mungu, kitaongezeka. Na ukishukuru Mungu tu utaona maongezeko. Hata umeolewa, uko na bwanako ama uko na bibi yako, mmeoana, lakini kila wakati tu nalalamika, huyu mume wangu, sijui huyu mke wangu. Let me tell you, hiyo ndoa unaiua kwa sababu ya hayo malalamishi yenye uko nayo kila wakati. Badala ya kushukuru Mungu ya kuwa nimeolewa ama nimeoa. Wewe wafikiri ni wangapi huko wako na magari, yani wako na mali zao zote, na mtu anakwambia mimi hata sijapata mtu wa kunioa, sijapata mke wa kuoa. Wafikiri ni wangapi? Wewe Mungu amekupa, halafu unaibeba tu, unachukulia. Uliza single mothers, uliza waliofiliwa na mabibi ama mabwana venye wana feel kukuwa single. Shukuru Mungu kwa sababu uko na mke. Shukuru Mungu. Wajua ukishukuru zile vitabia vitaisha tu. Hivyo vitabia huisha. So hivyo vitabia hata usivione kuwa viko na nini, vitaisha. Hivyo vitabia vyenye ambavyo unaviona ni kama nuksi vinakukera, vitaisha. Mshukuru Mungu, nakwambia. Unataka maisha yako yanawiri, Shukuru Mungu. Wacha nikwambie, usijiinue kwa kila kitu, mshukuru Mungu. Nimekwambia samaki watano, I mean, mikate mitano na samaki wawili wakalisha watu wangapi? 5,000. Na nimekwambia hii hapa si parable. Kungekuwa parable kungeandikwa palikuwa, lakini hapa haikuandikwa palikuwa, iliandikwa kuwa Yesu alikuwa kwa mkutano. So hii si eti palikuwa, palikuwa ni parable. Hii it's something yenye ilifanyika. Statement yenye inasema palikuwa ni tofauti na statement yenye ambayo ni kama ni kitendo kinafanyika. Mungu akubariki ndugu. Wacha tuombe. Asante Mwenyezi Mungu kwa jina la Yesu Kristo.